Pia amesema huko ni kwa kina mama yake, hatoki. Kindiki pia amesema huko ni kwao, hatoki. Na William Samoei anasema yeye amekaa chini anangoja matokeo. Na William Samoei Ruto itabidi waongee. Na Ruto itabidi waongee. Juu matokeo ikitoka ati Gachagua ametushinda huko, atatutusi baadhi matako yetu ndani. Kama saa hii anatudharau. Ati anasema ati yeye ameshinda ku kampeni na Kindiki, aletewe William Samoei Ruto. Ati sasa tena shinde. Ruto fanya juu chini.
Watu wakuje karibu.
Ruto
Sawa, wewe ndio unasema.
mbele, jaribu juu chini. Lakini Gachagua akitushinda huku na tumeungana, sio UDA hapo. Hebu huku peke yenu, hata si watu wa ODM tutakuja, tutawasupport, lakini tusilose. Wacha niende Western. Nyinyi bado mjapigana, mutapigana bado. Wetangula, kazi mzuri sana, umechapa kazi. Oh, Natembeya, wewe pia ni kiongozi kiwewe, lakini
Lazima niongelee Papa wa Roma.
Natembeya sio mbaya, Wetangula pia sio mbaya, juu hakuna mahali popote penye Wetangula alipiga Natembeya. Ni wajinga waliamka asubuhi wakapewa 200.
Wewe ni mkubwa wangu unanitolea.
Bwana Ginyo kudonje bwana.
Wewe ongea kwanza, ndio unajua utatolea kwa.
Kuna make kama
Omosh makaki dwaro.
Wuo wa wuo wuo. Continue.
Omosh wo 1 hour.
Wuo.
Omosh wo 1 hour.
wewe unasema ati wanasiasa wanapigana. Hapana, ni wewe uliamka asubuhi ukapewa 200. Ngoja Natembeya na mawe. Ta. Natembeya pia amepanga timu yake. Twendeni waone ni kuna nguvu. Wetangula pia, mimi pia ni kuna watu. Ni wewe mjinga. Huwezi ona mwanasiasa ametoa mtoto wake ati toka enda kwa siasa nikupate huko. Hakuna. Ati mtoto sasa for example sasa Natembeya aseme mtoto yangu bana naenda mahali kimbia huko uniambie rada iko aje. Hapana, mjinga. Anaambiwa wewe hata ukikufa hakuna shida. Pesa sanduku iko, ya chakula iko, ya ng'ombe iko, lakini saa hii ya kupewa uingie kazi hakuna. Jiulize ni kwa nini sasa unateseka. Jaribu kukufa tu saa hii pap. Nimesimamia ng'ombe, ulikuwa unateseka. Watachanga milioni na milioni, lakini wewe umekufa ukiteseka. Wanasiasa sio wanasiasa si wabaya, hapana, ni sisi. Wewe pia unamuka unapiga mwenzako. Ati mimi nimeambiwa tu nikupige. Unanipiga kwa nini? Ati si usupport mtu yangu. Hiyo tu. Unapiga mwenzako na unamuua.
Omosh ni point.
Hiyo ujinga tu. Na kwa nyumba yake na simu anakupigia. Hawezi jua mtoto yake ni wewe mjinga. Kwa maandamano ni wewe. Ikiumana anachukua watoto yake tap kwa ndege Europe. Wewe pap umejifua kwa nyumba yako.
Omosh ongea.
Ni wewe, ni wewe na kuongeza ni wewe. Tena ni inakuja hapa. Na mimi sirudi maandamano.
Anilo ngani luko cheng chon.
Sirudi maandamano mimi. Maandamano mimi ndo nilikuwa na experience. Na baba alienda.
Tatu go namba bora.
Na kama baba alikuwa na ilikuwa inafanyika hivyo. Ati sasa hii Raila Amolo Odinga yuko, umetoka Jaluo. Umebeba mawe. Umebeba. Raudi utaona moto. Jaribu uone. Sasa dakika moja nikimalizia.
Malizia, malizia, malizia.
Tumetegwa. Tumetegwa sana. Lakini si wanasiasa, ni sisi.
2027 inakuja. Wewe atakwambia aende upige mtu, lakini ikifika usiku yeye au wanakutana.
Wanasalimiana.
Juu wanalinda mali yao.
Ni ukweli.
Wewe akaunti yako una hata 10 bob, lakini mwenye unampigania hakuna billions of millions kwa akaunti zake.
Hata mimi niko nayo.
Wewe ukipata 1000 sio siku endi kazi, baki ise.
Mpaka ishe na mimi ni CEO wa furniture.
Lakini yeye kuna millions of millions, lakini halali.
Mimi ndo CEO. Hapana, tulia. Omosh anaongea hata kama ni 1 hour.
So hiyo ndio saa zingine napendaga jamii yangu Jaluo.
Hata kama ni 1 hour ataongea.
Jaluo unaweza pata analipa 50,000 na kwa hiyo 50,000 yake hakuna ameabonsa, hakuna analipa bonsa 15,000, anabaki na 35,000, na hiyo 35,000 yake hakuna mfanyikazi analipa 8,000, analipa 8,000.
Endelea, ongea na. Fika. Omosh malizia.
Asante sana Mr.
Omosh malizia sasa.
Speaker.